Hatimaye Nandy ameombwa kuwapatanisha Zuchu pamoja na Tanasha Donna kwa sababu yeye ndiyo mtukati ambaye yupo hapa katikati. Bana, nimefurahi pia kuona urafiki wa Nandy pamoja na Zuchu ukiwa unaotambaa, Kitu kizuri hiki. Hatu entertain beef kila siku, na kwa uzuri watu wanasema ni vizuri kama kutakuwa na beef, lakini beef litakuwa limekaa zaidi kimaslahi, si ndio? So huyu ni Nandy pamoja na Zuchu na wanaenda poa sana siku hizi bana. Tumeona chati zao hapa ambazo tuko nazo, utazisikiliza vizuri kupitia hapa Hot Chamber. Ewe team Nandy na Ndela, basi utaenjoy pia kwa kile ambacho walikuwa wakikizungumza kwa siku ya jana, lakini pia kwako wewe team Zuhura, team Zuchu, utaenjoy kinomanoma kwa zile conversation zao kati ya Nandy pamoja na Zuhura wakiteta ya kwao na yametufikia sisi hapa Wali Amwengu bana. Unakumbuka kulikuwa na bifu moja nzito muno kati ya Nandy pamoja na Zuchu, lakini nikujuze tu kwamba kwa nini mashabiki pia wamemwomba Nandy aweke sawa Zuchu pamoja na Tanasha, kwa maana wanaonekana kutokuwa sawa, na you know that pia sasa hivi Zuchu ni mke mwenza na Tanasha Donna. Hivi si mke mwenza, ni mke na mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Tukiweka hivyo si ndio ina sound eh? So kuna vitu ambazo haziendi poa na watu wamezungumza mambo mengi. Mashabiki bana, mimi nimewapendeni. Hizi jumbe zenu ni wa promise tu, nikitulizana vizuri kupitia hapa Hot Chamber, mimi nitapita nazo tu na nitataja pia majina yenu, nitawapeni hizo shout zangu kutokea hapa hapa Hot Chamber. So niko proud na nimeruhusiwa pia kufanya hivyo. Unaweza kuendelea pia kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa. Naambia tu binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea press hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Wanangu wanasema itakuwa ni unyama sana. So make sure pia unaandika hivyo na kuniambia unaitazamia Hot Chamber kutokea press ipi. Wanangu Zanzibar ari fresh kinoma noma kutokea Kenya pamoja na UG Uganda fresh sana. Tanzania inakuwa gaje? Naamini tumeamka poa sana, na mimi niko na furaha ya kutosha tu. It's another beautiful day na God amebless pia mimi na wewe kuweza kumeet again. Unakumbuka beef kubwa kati ya Nandy pamoja na Zuchu ilikuwa kipindi ambacho tulisikia walipata mchongo wa ubalozi kwenye kampuni moja hivi ya bia, lakini Nandy akawa amepata ule mchongo na Zuchu hakuupata. Zuchu alitoa majibu kwamba alikataa ule mchongo kwa sababu yeye hataki kuwa balozi wa makampuni ya bia. That's why unaona sasa hivi bana watu wengi wanasema pia kwamba Zuchu unasema dini yako hairuhusu wewe kuwa balozi ama kufanya kazi na makampuni ya bia, lakini unavovaa ni zaidi hata wewe kuwa balozi wa makampuni ya bia. Ni kama unaikosesha tu kampuni yako ya WCB pesa kwa mawazo yako mfinyu unayowaza. Mavazi yako hayaendani hata na unachokizungumza, lakini hata show unazozifanya sometimes zinadhaminiwa na haya makampuni ya bia, halafu unakuja kutuambia wewe huwezi kuwa balozi wa makampuni ya bia. Nafikiri kwa jibu la Zuchu ni ngumu kuona kampuni yoyote ya bia imempa ubalozi. Nimeona Nenga Tronics mumewe na Nandy sasa hivi yeye kawa balozi wa kampuni moja hivi ya bia, na tumekuwa tunamuona kwenye mabango. Nafikiri bandugu wale ambao huwa tunakwenda kumwagilia mioyo jioni huwa tunamuona Nenga kwenye zile viboksi vya maokoto, huwa mnamuona. Lakini pia kwa wale bandugu ambao huwa tunapita pita mitaa fulani hivi Dar es Salaam Tanzania hapa, basi kwenye mabango huwa tunamuona Nenga Tronics akiwa anawakilisha vizuri kampuni ya bia. Bana, pesa zile zinaitwa. So Zuchu alitoa hiyo sababu na ikapelekea kuwa na beef kubwa sana ambalo lilimuingiza mpaka Mwijaku, na Mwijaku anasema yeye ndiye alimpambania Nandy mpaka kupata lile dili, halafu Nandy akaja kumdhulumu pesa. Baadaye Mwijaku alienda mahakamani na mahakama ikaamuru Mwijaku alipe milioni kama 7 hivi za kibongo kwa kuomba kwa kumdhulumu. Aliomba alipe milioni 7, kama sio 7 ilikuwa ni 17. Imenitoka kidogo hii issue bana, ilikuwa muda mrefu pale katikati, lakini hivyo ndivyo vitu vilivyokwenda. So Mwijaku aliongea mambo mengi sana. Hiyo ndio bifu yao ilikuwa imeanzia hapo. Jana kwenye Instagram account ya Zuchu kuna nguo ambayo alikuwa ameiposti na Nandy akawa ameipenda, na Nandy akaja kuandika pale chini kwamba naiomba hii nguo. Nafikiri Zuchu akasema hii umeipata. Wenyewe na majina yao huwa wanaitana na mashabiki wakawa wamependa sana. Nafikiri Nandy aliandika denim for me dadho. Nafikiri alikuwa anamwambia kwamba ni hii nguo. Wengine wanasema amechapia inaitwa denim for me dadho. So Zuchu akaja kumjibu Nandy kwamba nakupa hii dafau. So Nandy huwa anamuita Zuchu huwa anamuita Nandy fau, dafau, huwa anamuita dafau. Lakini wamekubaliana pia watapeana hiyo nguo. So mashabiki wameandika comment nyingi wakiomba wampatanishe Zuchu pamoja na Tanasha.
Unadhani kuna umuhimu wa Tanasha kupatana na Zuchu na then wakaja na korabo, na tunasubiri korabo ya Nandy pamoja na Tanasha Donna. Juzi si tulikujuza ameingia studio. Mimi naitwa Samba.